Salamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Tusemeni alhamdulillah, alhamdulillah. Ndugu zangu, hakuna dhikri ambayo inamtoa mtu katika majanga na katika matatizo kama dhikri ya hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Tunapata dhikri hii faida yake kwenye Suratul Anbiya aya ya 87. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kisa cha Sayyidina Yunus alayhi salam. Sayyidina Yunus alayhi salam alipata majanga makubwa sana, kapata matatizo makubwa kweli kweli. Matatizo gani aliyopata Nabii Allah Yunus? Soma Suratul Anbiya aya 87. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Allah subhanahu wa ta'ala, aya kama hii, hebu twende kwa al-Imamu Ibn Jarir at-Tabari, Sheikhul Mufassirina, mujalladi wa 7 ukurasa ni 415. Msole Mtume Muhammad anasemaje al-Imamu Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah? Sayyidina Yunus alayhi salam kapata matatizo fi dhulumati thalath, alikuwa katika magiza matatu bwana mkubwa huyu. Giza la kwanza al-Imamu Ibn Jarir Tabari na al-Imamu Suyuti na al-Imamu Zamakhshari na al-Imamu Al-Alusi. Tumsalie Mtume Muhammad. Wanasemaje maulama hawa ndugu zangu? Wanasema fi dhulumati thalath ay dhulmatul layl, alipotupwa Nabii Allah Yunus ilikuwa ni usiku, wa dhulmatul bahari, na giza la bahari, usiku, giza la bahari, giza la usiku. Giza la tatu dhulmatu batni lhuti, giza la tumbo la samaki. Aswaliwe Mtume. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuonyesha faida ya dhikri ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Nabii Allah Yunus alipotupwa kwenye bahari alikaa kwenye tumbo la samaki siku ngapi? Siku 40. Siku ngapi? Siku 40. Al-Imamu Ibn Jarir Tabari ndiye anayesema siku 40. Dhikri aliyoitumia, silaha aliyoitumia, ndugu Muislamu, kwa akili zetu huwezi kutupwa kwenye bahari usiku giza ukapona, tena ukamezwa na samaki ukapona, aliingia akilini. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah ni kusema tu. Sayyidina Yunus alayhi salam, dhikri aliyoitumia ni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Allah anasema fastajabna lahu, tukamwitikia Nabii Yunus. Nabii Yunus alipokuwa katika shida, alipomuita Mwenyezi Mungu, Allah anasema fastajabna lahu, tukamuitikia, wanajainahu minal ghammi, na tukamtoa na tukamwepusha katika matatizo na katika majanga, kwa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Twende kwa al-Imamu at-Tirmidhi, sahihi ya al-Imamu Tirmidhi, mujalladi wa 5 ukurasa ni 551. Msalie Mtume Muhammad. Hadithi nambari 3510. Msalie Bwana Mtume. Anasema Bwana Mtume Muhammad, ma min abdin, hakuna mja yoyote atapata matatizo, faqala la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, akawa ni mwenye kusema dhikri hii, illa haqqan ala Allahi an yu'inahu, haqqan ala Allah, illa haqqan ala Allahi an yu'inahu. Yoyote mwenye kupata matatizo akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, ni lazima Mtume anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtoa katika majanga. Mwenyezi Mungu atupe kheri, atupe baraka ndugu zangu.
La ilaha illa anta subhanaka.